Hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu inakukomboa, hiyo damu, damu ya Mwokozi, hiyo damu inatetea, hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu inatukomboa, hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu inatukomboa, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu inatushindia, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Kuna mambo ambayo yanamshinda mtu kwa sababu mtu aliumbwa na two natures, aliumbwa na asili mbili, asili ya mwili anayoiweza na asili ya roho ambayo inahitaji awe anamtegemea Mungu. Ndio maana usiwaone watu hawamwabudu Mungu, kuna kitu wanaabudu. Wengine wanaabudu kwa sababu hamu ya kuabudu inaonyesha mtu hata asiyemjua Mungu, anayeabudu majini, anayeshinda kwa waganga, wanamchanja mwili mzima, anatafuta msaada zaidi ya uwezo wake. Sema msaada zaidi ya uwezo wangu. Sema amen. Ndio maana kazi ya mtu yote wa Mungu aliyepewa neema ya kudhihirisha matendo makuu ni kudhihirisha kwamba yupo Mungu wa kweli na wa pekee, kwa sababu ipo miungu mingi. Wengine miungu wanaweka mpaka mifukoni, wengine miungu wanaweka kwenye vikapu wanaenda nayo sokoni. Miungu ipo mingi, lakini yuko Mungu ambaye yeye hauwezi ukamweka hivyo. Isaya 66 anasema utamjengea hekalu la namna gani? Aliyevifanya vitu vyote. Mungu ambaye tunamtumikia hapa. Amen. Ili ajue tunayemtumikia yuko juu ya miungu yao, juu ya majini na mashetani yao. Sema amen. Yes. Kwa tuna uhakika wa Mungu tuliye naye ndiye aliye juu ya miungu yote. Hata ubishani naye. Huyu hatetewi na mapanga. Wengine wanamtetea Mungu wao na mapanga. Hapana. Huyu anajitetea mwenyewe. Yaani tukisema hapa atafanya mwenyewe, utamwona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahitaji mpokee. Unahitaji mpokee tu. Kama watu wanaofanyia mabaya kwenye nyumba ya kupanga au wanaofanyia mabaya kwenye biashara, mpokee, atajitetea mwenyewe. Mwambie mwenzako vita ya maisha yako ni ya Bwana ukimpokea Bwana. Mwambie tena kwa ujasiri, vita ya maisha yako ni ya Bwana ukimpokea Bwana. Mwingine anashindwa hata kuongea, anaogopa wachawi. Hebu ongea kama ambaye unashinda na zaidi ya kushinda. Sema vita ya maisha yangu ni ya Bwana nikimpokea Bwana. Amen. The very important point is to receive him. Sehemu ya muhimu sana ni kumpokea. Yohana 1:12, kwa sababu ni siku ya uwezo wa Mungu leo, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Oh my God. Hakuwapa fedha, hakuwapa cheo. Umenielewa ninachosema? Hakuwapa dini, Hakuwapa dhehebu. Wengine wanasema huyu ametumwa na nani? Nimetumwa na yeye aliyenipa uwezo. Amen. Sema amen. Unampokeaje Mungu? Umpokei kwa sababu Mungu utampokeaje? Kama radi yenyewe unashindwa kuipokea. Ili radi ikishuka utaipokea? Sayari ishuke au nyota ishuke utaipokea? Kuna kimondo kule Mbozi Mbeya kilishuka, wanasema mpaka sasa hivi wameshindwa kujua kina chake, maana kiliingia mpaka ndani. Kwa Mungu tunampokea kwa njia ya neno lake. Unapoamini neno la Mungu ndio namna ya kupokea Mungu. Zaburi 107:20, nisikilize, kwa sababu nitakapokuombea kitakachosaidia ni neno la Mungu. Kwa hiyo nisikilize kwa makini muda huu, shetani huwa hapendi utulivu. Utulie. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema wote waliompokea. Amen. Anasema hulituma neno, nalo neno huwaponya katika maangamizo yote. Sema maangamizo yote. Tena sema maangamizo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sema maangamizo yote. Sema Mungu anayefanya yasiyowezekana. Tena yasiyo tena ndio tena. Kwa maandiko anasema na yaweza mambo katika yeye anayenitia, anakutia nguvu kupitia neno. Neno hili sio la kawaida. Hili neno limebeba uwezo wa Mungu, kwa sababu neno ni Mungu. Sema amen. Sema haleluya. Sasa unisikilize, sema mambo yasiyowezekana. Tena Mungu anayaweza yasiyowezekana. Nataka Roho wa Mungu ananisukuma at least. Sema at least. Yeremia 32, at least nisome, niweke basement hapa, niweke msingi fulani. Yeremia 32 26 mpaka 27. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kwa God specialized in the impossibilities. Mungu amejikita katika yasiyowezekana. Sema amen. Sema amina. Ili Mungu afanye kisichowezekana kwako, hahitaji fedha, hahitaji maombi, hahitaji dini yako, anahitaji kitu kimoja tu, imani. Kwa kama una dini hauamini, unaomba hauamini, huwezi ukamwona Mungu. Hata hivi sasa hivi wengine wanafikiri tunachofanya ni uongo. Huwezi ukamwona Mungu akifanya kisichowezekana. Anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa unapomwamini Mungu, unakuwa na haki ya Mungu kufanya supernatural, kufanya jambo lisilo la kawaida. Sema amen. Sema haleluya. Ili Mungu afanye kisichowezekana, unahitaji kuamini. Ngoja niende haraka kidogo, natamani niwe mwalimu kidogo ili uelewe, maana ukifahamu kweli na kuweka huru upokee. Sema amina. Sema amina basi. Sema amina basi. Sema amina basi. Sema amen. Kuna mambo ambayo lazima uyajue. Kwa mfano, wakati fulani Yesu alikuwa akifanya injili, akachukua chombo cha watu fulani ambao baadaye walikuja kuwa wanafunzi wake. Hawa watu, Biblia inasema alikuwepo Petro na ndugu zake wawili. Walikuwa wametafuta samaki usiku kucha. Wote tunajua wavuvi wanapata samaki usiku. Sema amen. Wanapata samaki usiku, lakini walikosa. Yesu akawa amechukua chombo chao. Alipochukua chombo chao, akaanza kukihubiria kile chombo, mtumbwi waliokuwa wanatumia kuvua samaki. Basi wakawa wana Sikiliza nao, lakini wanasikiliza kama wauni wanavyosikiliza. Maana wauni huwa wanasikiliza injili ni kama inawahusu wengine, sio wao. Kwa kina Petro alikuwa anasikiliza injili kiuni, ni kama inawahusu watu fulani. Kumbe injili ni kwa ajili ya watu wote, maana wote tutasimama mbele za Mungu. Sema amen. Aidha mtu anataka au hataki, injili ni kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu akaona hawa watu niwafanyie wema. Ukisoma Matendo 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti aliyetiwa na Mungu mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Alikwenda kule na kule akitenda mema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Hakuponya tu, alitenda mema. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema Yesu anatenda mema. Kuna binti yangu mmoja nimemwombea, alitoa 10,000 jana. Amenitumia mesema, namshukuru Mungu nilikuwa sina hata hela ya chakula napotoa hiyo fedha. Nimeshangaa baada ya kutoa nimefika nyumbani mtu amenitumia mara 10 ya 10,000. Ni shilingi ngapi hiyo? 100,000. So ni Mungu amemtendea mema. Sio kwamba Mungu anahitaji fedha, ila anataka akupime anaposema toa. Ukitoa manake una imani kwamba utapokea kutoka kwake kwa njia nyingine. Sema amina. Sema haleluya. Kwa wakina Petro walitoa chombo. Walipotoa chombo hawakujua. Unaweza ukamtolea mwanaume mwili wako asikupe hata fedha ukalialia. Lakini sio Yesu. Ukimtolea mwili, Yesu ukimtolea mwili anaondoa na kansa ulio nayo. Ukimpa mwili wako sio wanaume linakuzeesha, unakuwa kabibi fulani babue. Unaona? Yesu mzuri sana unajua. Yesu ukimpa chochote anakuwekea wema ndani ya kile kitu. Iwe ni mali, iwe ni familia, ukimpa, ukimkabidhi. Hata kama mwanaume alikuwa mlevi, atanyoka. Yesu ananyosha walevi kuliko askari wanavyochapa viboko. Sema amina. Unataka umkabidhi Yesu? Umefanya jambo la busara sana. Chochote unachomkabidhi Yesu lazima kiwe na mema ndani yake. Kama kilikuwa na aibu kitakuwa na utukufu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. So walimkabidhi chombo, hawakujua waliyemkabidhi ni Mungu anayefanya yasiyowezekana. Basi ukisoma ile Luka 5, wamemkabidhi chombo, wakawa wanashangaa shangaa. Amemaliza kuhubiri akasema sasa Petro na Yohana na Yakobo, shusha nyavu. Wanajiuliza ametufahamuje? Ambia Bwana, tumekuwa usiku kucha tunakesha hatukupata chochote. Oh, nampenda Yesu. Akamwekea hali ya ufahamu Petro, na wewe atakuwekea ufahamu leo wa kuamini neno lake kwa jina Yesu. Petro alipowekewa ule ufahamu akasema, Bwana, kwa kuwa umenena kwa neno lako nitashusha nyavu. Ila ni mchana, sisi wavuvi wa hatupati nini? Hatupati mchana samaki, lakini kwa neno lako. Biblia inasema hivi, walipata samaki mpaka chombo kikaanza kuzama. Petro, unajua miujiza ya waganga ni tofauti na Yesu. Miujiza ya Yesu mara zote itakufanya ujione we ni mwenye dhambi na ukustahili kupokea kutoka kwake. Miujiza ya waganga itakufanya mtoto wako awe msukule. Kuna mmoja mtoto wake anatema tuma mate, alienda kwa mganga, wala hata hajatajirika, ila mtoto amekula cha kwake. Yaani hata ukiwa unakunywa chai ile familia unasikia kinyaa, mtoto mdogo mate anachuruzika, sababu wazazi walienda kupata miujiza kwa waganga. Miujiza ya waganga haikuachi salama. Wewe usiwaone watu wanaenda kwa waganga, hizi nyumba zina siri sana. Yesu tu ndio salama. Yesu ndiye anayekuweka huru na kuwa huru kweli. Umenielewa ninachosema? Mganga akikuweka huru upokea fedha, wewe unakuwa hauko huru kuzitumia. Wako watu wanazitumia fedha kwa machozi, maana walipata miujiza kwa Mungu wa uongo. Leo mpokee Yesu ambaye ana jina, anaitwa Mungu wa kweli. Yeye anaitwa uzima na anaitwa njia ya kweli. Pokea neema katika jina la Yesu, usimkatae. Hautajutia kumpokea Yesu. Anakupa uwezo wa kufanya lisilowezekana jioni leo. Sema amina. Petro akashangaa, akasema, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
Yesu akamwambia Petro, usiogope. Tangu leo maisha yako hayatakuwa hivyo ulivyofikiria. Maana yake hizi samaki hautazitumia na malaya. Tangu leo maisha yako hayatakuwa hivyo unavyofikiria. Mungu akikupa muujiza, sema amen. Anakupa na akili ya kunyosha maisha yako. Akikupa fedha, anakuondolea na roho ya matumizi mabaya. Akikupa fedha, kama ulikuwa unaenda kula kitimoto, utaenda kununua uwanja. Utafanya vitu vya maana kwa jina la Yesu. Na wewe utakuwa wa maana kwenye mlango wa mji. Pokea neema ya Mungu anayekupa muujiza na akili ya kutumia muujiza. Sema haleluya, sema haleluya. Yu mwema Yesu, yu mwema Bwana, yu mwema Mwokozi wangu. Yu mwema Yesu, yu mwema yeye, yu mwema Mwokozi wetu. Kwa nini unamhitaji Mungu muamini anapofanya lisilowezekana? Kwa sababu anapokuja kusema, anasema tofauti na mazingira. Watu wanajiuliza Mungu atafanyeje kisichowezekana? Anafanya tofauti na mazingira. Unaona, alipoenda kwa Mariamu anamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni vizuri kabisa usema Mariamu amebarikiwa kuliko wanawake wote, ni sahihi. Wengine wanapinga, ni sahihi. Lakini alipokuwa anaambiwa amebarikiwa, akaambiwa atazaa mtoto, atamuita Yesu. Na huyo mtoto hatakuwa na baba duniani, atazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Si umeona? Mungu anapokuja kwako kufanya lisilowezekana, mara nyingi utaona ya kwamba anakwambia kwenye mazingira ambayo ni magumu kibinadamu. Kwa huhitaji kuamini, huhitaji kuelewa, unahitaji kuamini. Ukitaka kuelewa Mungu anavyofanya, hutapokea. Ndio maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio kwa kuelewa. Umenielewa ninachosema? Wengine wanasema ananena lugha gani? Lugha hii inayonena mapepo wanajua kabisa. Hata kama hawaisikii inawachanganya. Inawaletea moto, inawaletea kindumbwendumbwe. Umenielewa ninachosema? So singojei kuelewa. Wewe tangu lini mama ambaye ameconceive kapata mtoto anataka kuelewa? Eti mtoto ana miezi 3 anataka afanyiwe operation amuone kama yupo tumboni. Unatakiwa uamini tu. Wakisema una mtoto tumboni, unaamini kwamba yupo, unangojea miezi yake 9 ikikamilika utaenda kujifungua. Si ni kweli? Kwa sababu mtoto analetwa na Mungu, na Mungu anavyomuumbaumba tumboni wewe huwezi ukaelewa. Lakini anakuwa mpaka anakuwa kiasi cha kutoka duniani naye aje kuishi kama wengine. Kwa kazi ya Mungu haieleweki, ila inafanyika. Sema amina. Nani anaelewa ukipanda mbegu inaotaje? Ni Mungu anafanya mechanism, jinsi anavyoupindua udongo mpaka mmea, mpunga, mahindi vinakuwa. Ni kazi ya Mungu. Ukitaka kuelewa ni ngumu sana, lakini wewe panda tu, amini Mungu atafanya matunda yatokee, mbegu imee. Sema amina. Ndivyo ilivyo miujiza. Sema amen. Watu wanasema inatokeaje? Huwezi ukamnani Mungu. Kwanza spidi anayoenda nayo ni ngumu sana. Wakati mwingine kabla hujasema amen, ameanza kufanya. Kama wengine hapa ameshaanza kuwafanyia. Mwambie mwenzako tulia, Yesu ameanza kufanya jambo zuri kwako. Wewe unasema nimepata muujiza, kumbe alianza zamani. Alianza zamani. Sema amen. Anasema kabla hawajaanza kuomba nitakuwa nimeanza kufanya. Sema amen. Sema haleluya. Labda Mungu amekuahidi kitu kizuri kama Mariamu. Mariamu aliahidiwa atazaa. Ndio maana anasema yatakuweje haya, maana sijui mume. Wewe ungekuwa na mchumba leo. We ni Yusufu, Yusufu wa Mariamu. Una mchumba anakwambia Bwana amenichokea, nitazaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mtoto wetu wa kwanza. Ungemuelewa? Kwa mambo ya Mungu huwezi ukaelewa. Yaani mimi niwe na mchumba hapa anaitwa Mariamu, anasema kuna malaika wa Bwana amenitokea. Amesema Nimepokea mimba kwa uwezo wa Roho. Kwanza tutakimbizana mpaka mtaa mzima watajua kwamba hao wachumba kuna jambo limebadilika. Sema amina. Huwezi ukaelewa, mwambie jirani yako, huwezi ukaelewa mambo ya Mungu. Yaamini tu kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa Mariamu hakuelewa, aliamini. Na kweli akazaa mtoto wa kwanza kwa namna ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amina. Haya, baba yake Yohana Mbatizaji, unaona alitaka kuelewa atapateje mtoto wakati ni mzee. Maana kibiolojia huwezi kuzaa ukiwa mzee. Kuna umri wa kuzaa, si ni kweli? Basi nikwambie, Mungu ana uwezo wa kumfanya hata mtu ambaye amekoma muda wa kuzaa akazaa. Unasema inafanyikeje? Inafanyika. Ni Mungu anayefanya yasiwezekana. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ambayo nilimwambia Mungu nataka kila mtu anayenisalimia awe ananipa fedha. Imagine kila mtu aliyekuwa ananisalimia alikuwa ananipa fedha. Na mimi sikujua, ila nilijua naye muomba anajibu maombi. Siku hiyo nilienjoy. Ole wako unisalimie, lazima unipe fedha. Unasema yanafanyikeje hayo? Yanafanyika kwa kuwa Mungu sio mwanadamu. Uwezo wake uko juu sana. Njia zake ziko juu sana. Ndio maana mashetani yanawazuia watu, yanajua yale mambo watu wanaohangaika, kama wangemwamini Mungu wasihangaika tena. Nahumu 1:9 anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Mateso wanayoteseka watu hayatainuka mara ya pili kama wataanza kuwaza kuhusu Mungu. Mwambie mwenzako, leo ninawaza kuhusu Bwana. Leo ninawaza Bwana anifanyie. Leo ninawaza Bwana anitendee. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Dada mmoja alitoka Mbeya, mimi ni mtu wa Mbeya kule. Mbeya wanachelewa sana kutoa ibadani. Mbeya wanachinja watu, sijasikia sana huku. So kulikuwa na mtindo wa uchinja watu, walikuwa ikifika saa 1 hawatoki nje, hasa mabinti. Yeye akasema hamna, siwezi kuacha ibada. Mungu aliyenipeleka ibadani atanilinda. Wakatokea watu watano. Anasema alivyokuwa anasimulia, wa kwanza akampiga ngwala, akapigwa ngwala barabarani. Barabarani pembezoni tu, kwa sababu watu walikuwa wapiti, watu walikuwa wanachinjwa sana wakati huo. Anachukua kisu amwekee shingoni, akashangaa kingi. Wa pili akamwambia unachelewa bwana. Akashindwa wa pili, wa tatu akashindwa, wa nne akaja. Bosi wao akasema mbona mnahangaika na huyo binti? Kaambia kichwa hakikatiki. Shingo haikatiki. So tunashindwa kuondoa na kichwa. Walikuwa wanakata, wanaondoa na kichwa. Binti kichwa, unaona mabinti sio kama mabouncer wapiga mawe. Mabinti ngozi laini sana. Maana yake hiyo ilikuwa supernatural. Ilikuwa ni nguvu ya ajabu. Sema amen. Kwa nini? Binti ametoka kanisani, aliwaambia watu Mungu atamtetea. Shetani akamletea watu wa kumchinja kama walivyokuwa wanafanya. Angalia kilichotokea mpaka mtu wa tano ana kisu cha kufyatua. Umeelewa ninachosema? Akakifyatua kwa nguvu, peleka kwenye kolomeo, wala binti hakuna. Akaambia we mjinga, umeokoka? Binti akamwambia ndio. Mbia walokole wajinga sana. Nenda huko. Ndio unatupotezea muda, sisi tunataka kichwa chako hapa. Sema amina. Binti akachukua Biblia yake, taratibu Biblia yake, akaendelea kuimba wimbo wa ushindi. Sema amen. Nampenda Yesu kwa furaha. Namtumikia. Akapukuta, huyo anaondoka taratibu. Majamaa anatetemeka. Anasema ila kuna vijitu vina Mungu. Na leo nakwambia na wewe utaondoka na uwezo ambao kama wachawi wabaya wapiga loba mtaani watasema una Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema watasema una Mungu kwa jina la Yesu. Umenielewa ninachosema? Wakati naanza huduma waliniibia vyuma. Nikasema okay, aliyeiba atarudisha na ndugu zake wataokoka. Watu walicheka wakasema hajafahamu aliyeiba.
Ilikuwa jioni kama hii nimetangaza. Walishangaa asubuhi polisi wanatangaza kwamba mwizi amekamatwa. Amekamatwa na vyuma vimepatikana. Mama yake akaenda polisi kama nilivyotabiri, akawaambia jamani, naomba mnisamehe huyu mtoto. Basi polisi wakawa wameniita na mimi, mama amejitetea. Nikaambia polisi haina haja ya kumfunga, nilishasema huyu atapatikana. Mama yake akasema kwa kweli nitamfuata Mungu wako. Mama yake kule kule akampa Yesu maisha, na polisi wakamwachia huyo mwizi, naye akakaa vizuri na Yesu. Hauwezi ukawa na Mungu aliye hai usiwe na matokeo yaliyo hai, usiwe na ushindi ulio hai, usiwe na miujiza iliyo hai. Lazima hata kama watu hawamtaki Mungu wako, watamtaka kwa lazima. Sema amen. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchawi mmoja, nikumalizia, alikuwa na waloga watu. Alikuwa na waloga wakiwa wanaomba mpaka wanalala. Unajua wapendwa wengi kuomba hawajui, ila kwaya wanacheza utafikiri wako kwa nani? Kwa nani yule? Tusimtaje hapa, anayekata viuno yule wa kike yule. Yule wa dada. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Wapendwa wanajua kucheza, hawajui kuomba. Dini yoyote yenye nguvu ni ile inayojua kuomba. Sema amina. Mkristo yote asiyejua kuomba na wao wanaenda kanisani, wewe wachawi wanakuroga kila saa. So hiyo siku walikuwa wanaomba kidogo wanalala usingizi. Niliingia kuomba. Alikuja ametoa macho. Nilimuona kabisa anatoka akiwa uchi. Nikaambia akiwa juu. Anataka kuingia tu ndani, nikamwambia rudi kwa jina la Yesu. Alitoa macho, alijua wote hawamuoni, kumbe mimi namuona. Rudi. Akarudi kwenye kitanda chake. Kaambia sasa uamke. Wewe mtindo wa kwenda kuloga wacha. Leo mwisho. Kanaambia kwa kweli unirehemu sana, sikujua. Nataka nimjue Mungu wako huyo. Unafanyeje fanyeje kutuona? Eti nafanyeje fanyeje kutuona? Sema fire! Leo utawaona wabaya. Yule aliyekuwa anakuja kama nyoka kwenye ndoto utamuona yule bibi. Yule anayekuja kama ng'ombe anakufukuza mpaka unaamka utamuona kwa jina la Yesu. Yule anayekuja kama ni mnyama mnyama, limbwa limbwa anataka kuume, utamuona. Utamuona mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, na utampiga fire kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema Mungu anayeweza yasiyowezekana. Sema amina. Mama mmoja mwombaji alitoka maombi Igurusi Mbeya kule Mbalali, ametoka maombi, nyoka akawa ametumwa kumuuma. Mchawi mmoja alimwambia utakufa leo. Kashangaa nyoka amekuja kabisa, swira wale weusi. Kaambia nyoka tulia. Nyoka akaganda hivi hivyo. Kaambia Bwana Yesu, kwa kuwa nyoka huyu ametumwa kichawi, akatika vipande vitatu. Unajua yule mama alifahamika pasipo TV, pasipo kingamuzi, pasipo matangazo. Nyoka alikatika vipande vitatu, akafa pale pale, na aliyemtuma naye akafa kwa jina la Yesu. Wanaokutumia mapopo, wanaokutumia manyaunyau, wanaokutumia madude gani, wamefunga ilizi paka, watakufa pamoja na wanyama na wadudu wao. In the mighty name of Jesus Christ. Sema fire. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Sema haleluya. Mungu anafanya yasiyowezekana. Kuna watu najua wanachukua kizuri cha kwako, wao wanaanza kuwa vizuri. Yaani kama wewe ni mrembo, wanakuhamishia maupele upele, wao wanakuwa softi pasipo makeup yoyote. Dada mmoja alikuwa na umbo zuri tu, nakwambia habari ya kweli. Ghafla akaanza kuwa flat kama mwanaume fulani anayepiga mawe. Umenielewa ninachosema? Akaja kaambia nabii, nashangaa huku konda huku. Bwana akaniambia kuna mtu amemwibia uzuri. Nikamwambia tutamuombea huyo mtu. Akaambia ni kweli, aliniambia unalinga, tutaona umbo lako hilo. Kaambia yeye huyo sasa nakuombea. Na napokuombea shika kiuno. Aliposhika kiuno nikaambia baba hata konda tena.
Nyama zake, hipsi zake, sijui nini, unono wake utarudi. Na yule aliyempokonya aingie badala yake. Waliokuchimbia mashimo wataingia wao wenyewe kwa jina la Yesu. Waliokutupia nyoka zitarudi kwao kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Alikonda vibaya sana aliyempa huo ukondo. Alikonda yeye huyo aliyefanya uchawi, kalio moja liingia ndani, ngeli katoka mpaka kaacha kutoka nje kwa. Na sasa Mungu anaweza kuwafanyia vibaya maadui zako mpaka wakajuta kwa nini. Utakuwa untouchable, utakuwa haugusi kwa jina la Yesu. Na atakaye kugusa lazima aipate ya mbinguni. Lazima aipate ya mbinguni kwa jina la Yesu. Sio ya makaburini, sio ya majini, ipo ya mbinguni. Hata mapepo wanaiogopa hiyo, hata mashetani wanaiogopa hiyo. Ipo ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema fire. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe kesi ya mwisho. Okay, ngoja. Kuna watu wanapokonywa waume zao. Alikuja mama mmoja, eti mume wangu amekimbia sijui nini. Nikamwambia unataka tuombe nini? Anasema omba lolote baba. Omba lolote. Nikamwambia mimi ni mchokozi, nikiomba kuna kitu kitatokea kwa mume wako. Nikamwambia omba tu. Nikamwambia sasa naomba. Yaani vile viungo wanavyotumia kwenye uzinzi vinaenda kusimama na vitasimama, kazi haitaendelea. Na ataupigia simu apate msaada. Umenielewa ninachosema? Alikuwa anamwambia naenda sijui Sengerema, naenda sijui Mara, kumbe yuko Mwanza. Kumbe yuko Mwanza. Siku hiyo vilipo ganda, sema ganda. Akasema mke wangu unaniombea, unaniombea. Unajua niko hapa. Nilikwambia nimesafiri, niko hapa. Naomba msaada. Yaani mwanamke alifurahi. Akasema nabii imefanya kazi. Mume akanyoka akaacha na michepuko sijui mpango kando sijui nini. Unataka umnyoshe mwanaume? Kama ni tembo mwanaume atakuwa bamia. Na kile anachojivunia kwa jina la Yesu tutakirudisha mpaka ametubu. Nasema tutakirudisha akiwa ametubu. Sema amina. Sema amina. Alikuja kijana mmoja, kanisa lake limwambia aende kwa mganga. Kanisa, aibu. Aende kwa mganga sababu nguvu za kiume zimeisha. Aliposhinda wa mganga akaja akasema nasikia unaombea watu, ila mchungaji wangu alisema niende kwa mganga. Kaambia oh, nilikasirika. Nikamshika kiuno mwenyewe. Nikanena lugha ambayo malaika wanaijua peke yake. Nikaambia umepona. Akaenda kuangalia shughuli na mke wake, akakuta ni kwamba yeye ni mashine nzuri sana. Basi fahari ya familia ikawa imerudi kwa jina la Yesu. Sema amina. Akasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Ni kwamba tu sasa hivi amesafiri, lakini kila akija Mwanza huwa anakuja kusali naposali. Lazima watu wamuone Mungu wetu, wajue yeye ndiye chanzo cha ushindi, ndiyo jibu, ndiyo nguvu, ndiyo utajiri, ndiyo mpenyo, ndiyo heshima, ndiyo utukufu. Mungu ni kila kitu kwako. Nyanyua mkono juu, saa ya maajabu imefika. Nyanyua mkono wako juu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kizazi hiki kikorofi Bwana kinahitaji kuona, kinahitaji kujua kwa wazi nguvu zako zinavyofanya kazi. Roho Mtakatifu, ninakuomba tiririka jioni ya leo kwa jina lipitalo majina yote. Kuna watu wana shida hapa na muda umekimbia. E Bwana, ninaomba neema ya nguvu zako kutembea kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu. Wapo watu wanakuamini, wamelisikia neno lako, sio la kwangu mimi, ni neno lako wewe uliumba mbingu na nchi. Umesema wewe ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Yote yanawezekana kwako Mungu. Asante kwa neema ya pekee. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa kuwa unaenda kufanya katika jina la Yesu. Asante e Bwana, Asante e Yesu. Nyanyua mkono wako.